Okay, mpenzi mtazamaji, asante kwa ajili ya kufuatilia channel yetu ya Gospel Land. Kama huja subscribe, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kupata update zetu nzuri. Lakini pia leo nataka tujifunze kitu kimoja kizuri au tukizungumzia kitu kimoja kizuri sana, New World Order. Lakini kabla sijaanza na hiki kitu wala sijaanza kukizungumzia ni nini, napenda nizungumze kwa habari ya kanisa, kwa sababu kanisa ndo msingi muhimu wa kitu ambacho tutaenda kukizungumzia hapo. Katika dunia hii kuna tofauti kati ya dini, makanisa au madhehebu na kanisa. Okay? Kuna tofauti kati ya dini, makanisa au madhehebu au kanisa. Kuna tofauti kabisa kubwa. Tofauti yake ni ipi? Dini ni mfumo wa wanadamu au ni utaratibu wa wanadamu walioufanya au waliouandaa ili kumtafuta Mungu. Wanadamu wana uhitaji kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimwekea ndani hali ya kuabudu. Sasa dini ni utaratibu wa wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini kanisa au makanisa, achana kanisa sasa, makanisa au madhehebu ni part ambazo zimetoka kwenye dini ambazo na zenyewe zina utaratibu au ni utaratibu ule ule wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa makanisa au makanisa hayo yote yamezaliwa kutoka kwenye dini. Dini ndio imezaa makanisa au madhehebu. Nini cha muhimu ambacho nataka nikizungumzie hapa au nachotaka ukielewe? Nachotaka ukielewe ni hiki. Utofautishe kati ya kanisa, makanisa au madhehebu na dini. Hivyo vitu vitatu. Sasa nakuja kwenye sehemu ya tatu ambayo ni kanisa. Kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Mungu. Nisikilize. Kanisa ni la Mungu. Dini wanaweza wakawepo watu wa Mungu au wasiwepo. Kwenye makanisa au madhehebu wanaweza wakawepo watu wa Mungu au wasiwepo. Lakini kanisa ni la Mungu. Naomba unielewe hapo tena. Kanisa ni la Mungu. Kwa nini nasema kanisa ni la Mungu? Kanisa ni mtu. Biblia inasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kanisa ni mtu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu. Kanisa ni mtu yule ambaye amesikia neno la Mungu. Biblia inasema katika Warumi 10:17, chanzo cha imani ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa mtu atakayelisikia neno la Mungu akaliamini moyoni, anazaliwa mara ya pili. Anazaliwa mara ya pili. Akishazaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anaweka makao ndani yake. Ndio linakuja lile andiko ya kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Huyo mtu tayari anafanyika kuwa hekalu la Mungu. Ni mtu wa Mungu, ni kanisa la Mungu. Kama Roho Mtakatifu, kama Biblia inavyosema kuwa amekuwa hekalu la Mungu. Hilo ndo kanisa la Mungu. Hilo ndilo takatifu. Hilo ndilo ambalo litakuja kunyakuliwa kupelekwa mbinguni. Mtu ndiye kanisa la Mungu takatifu. Lakini makanisa na dini ni sehemu. Kwa mfano nikisema, tukizungumzia makanisa, ni sehemu ambapo watu wa Mungu au huyo mtu aliye kanisa wakiwa wengi, wakikusanyika, wanakusanyika ndani ya makanisa. Lakini ninachotaka ujue tofauti kwamba makanisa yanaweza yakakusanya watu wa Mungu na watu wa shetani. Lakini pia Makanisa yakiwa mengi yanatengeneza dini. Dini inaweza ikakusanya watu wa Mungu na watu wa shetani, lakini kanisa la Mungu ni takatifu, ndilo analoliangalia. Na kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu haya ninayozungumza ndio tunayoenda kuyazungumza kwa habari za New World Order. New World Order inalenga kabisa katika kanisa la Mungu, lakini pia inawalenga hata watu wale ambao watamkataa Mungu, ambao wako kwenye dini, wanaenda makanisani lakini hawana shida na Mungu, hawamuulizi Mungu, wala hawana hata hofu yoyote ya kwamba Mungu siku moja atakuja ataitwaa hii dunia, na hawana hofu yoyote ya kwamba kuna kipindi cha hatari kinakuja mbele yao, wala hawahofu. Kwa vyote hivi tutavizungumzia kwenye ili swala la New World Order. Jambo la muhimu nalotaka ujue katika imani katika aina za imani ziko aina tatu ambazo zipo kwenye dini, zipo kwenye makanisa, lakini na kwenye kanisa la Mungu. Kwenye dini na kwenye makanisa kuna imani za aina mbili, ila kanisa la Mungu kuna imani ya aina moja. Kwa hiyo tunapata imani za aina tatu. Okay, naanza nikuchambulie. Kwenye dini, maana dini zimeingiza madhehebu mengi, na naweka kwa general kwa sababu dini na kuna madhehebu humo ndani. Kuna imani hapa duniani ambazo zipo kwenye dini na madhehebu za aina mbili, ambazo hizi imani za aina mbili huwezi ukazikuta kwenye kanisa la Mungu. Maana nimesema kanisa la Mungu ni mtu ambaye ameshaamini wala hawezi kugeuzwa na kitu chochote. Ameamini kwamba Yesu ni Mungu na kwa Yesu alifufuka kutoka kwa wafu na amepaa kwenda mbinguni, na kutoka huko atarudi kuja kutunyakua ili alipo yeye na sisi tuwepo. Hilo kanisa la Mungu hilo lina imani moja tu. Sasa katika haya madini na madhehebu kuna imani za aina mbili. Kuna kitu tunakiita general faith au imani ya kawaida. Hii imani ya kawaida ni ile imani ambayo mtu anaamini. Hiyo imani unaweza hata ndio hiyo imani unayoitumia hata kumwamini jirani yako, inabadilika badilika. Unaweza ukaitumia hata kuamini kitu chochote kile, labda sakosi unakoweka, sehemu yote ambayo unaiona kuna utaratibu mzuri unaamini. Hiyo tunaita general faith. Hiyo general faith ni hiyo ambayo mtu anaamini kwamba Mungu yupo, lakini hafuatilii wala hajui Mungu anapatikaneje. Yeye anajua tu kwamba Mungu yupo. Likitokea tatizo anasema Mungu atasaidia. Yaani hiyo ndio tunaita general faith, ambayo kila mtu anajua, anayo na anajua kwamba yeye ameumbwa na Mungu. General faith hiyo iko kwenye dini. Unakuta mtu yupo kanisani lakini anashinda kwa waganga, mtu yupo kanisani lakini ana hela za mikataba, mtu yupo kanisani, yaani kuna mambo ya ovyo ovyo, ni mzinzi, mwizi, mdokozi. Huyo ana general faith, anajua kwamba Mungu yupo lakini hajali kuhusu Mungu. Imani nyingine ambayo iko kwenye dini ya pili inaitwa mental faith, imani ya akili. Imani ya akili hii inatokana na kufundishwa mambo ya dini au utaratibu wa dini. Kwa mfano, mtu alifundishwa kwamba kuna kila tarehe 25 Disemba kutakuwepo na sherehe labda ya Krismasi, labda kuna Pasaka na vitu hivyo, anavifuatilia fuatilia hizo sherehe. Kwa katika kuzifuatilia zile sherehe na kushiriki yale mambo, anahisi kwamba yeye ni mtakatifu, ataenda mbinguni, sijui amepata komunio, sijui amepata kipaimara, sijui amebatizwa. Yaani ana kwa mafundisho au na utaratibu wa familia kwamba alifundishwaga kwamba ukienda kanisani, ukienda kwenye sherehe, ukipata hivi vitu basi wewe utakuwa mtakatifu. Lakini yeye moyoni hajaamini wala hajampokea Mungu. Hiyo tunaita imani ya akili, imani ya kufundishwa, ya kurisishwa na wazazi, imani ya akili. Hizo ziko kwenye dini na madhehebu. Lakini hii imani ya tatu tunaita heart faith, imani ya moyo. Hii ndio iko kwenye kanisa la Mungu ambalo ni takatifu. Huyu ni mtu aliyekubali Kumpokea Yesu na kukubali ya kuwa Yesu alifufuka kutoka kwa wafu na kuamini ya kwamba ipo siku atakuja. Huu ni mtu ambaye ameziacha dhambi, amejitenga na uovu, ana hofu ya Mungu, ni mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye ni hekalu la Mungu na ushuhuda wake unaonekana kwa watu. Ni mtu ambaye siku ambayo parapanda italia, jina lake limeandikwa mbinguni, atakuja atanyakuliwa na Mungu. Huyu ndiye tunamwita ana imani ya moyoni, ameamini kutoka moyoni, na kutoka kuamini kutoka moyoni amempokea Yesu na anaishi maisha matakatifu. Hiyo ndo imani ya tatu ambayo iko kwenye kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni takatifu, Warumi 12. Kanisa la Mungu ni mwili wako. Mstari wa kwanza pale utasoma utaelewa. Okay, sasa nimezungumza habari za kanisa, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa naenda kwenye habari ya New World Order. Ndio utajua kuna watu wengine wako kwenye dini, wanaenda kila siku Jumapili, lakini ni wachawi, ni waganga wa kienyeji, wezi, yani wanafanya mambo ya ajabu, wazinzi wakubwa, wengine ni mashoga, lakini wanajifariji kwa kule kwenda kanisani, wanajifariji kwa ajili ya dini zao, wakati siku ya mwisho hakuna mtu ambaye ataenda na dini yake, wala hakuna dini iliyopeleka kitabu kule mbinguni kuandika majina. Siku ya mwisho Mungu atakuuliza na atakuhukumu kulingana na neno lake lilivyosema. Kwa mtu wa Mungu ni yule ambaye anasikia neno la Mungu, analikubali kutoka moyoni na anakiri kwa kinywa chake, huyo anapata wokovu na anaishi maisha matakatifu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Twende kwenye New World Order. New World Order nimesema ni mpango mpya wa dunia. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kwamba mambo yote yanayotendeka duniani, yote yote yote, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya, yote Mungu yuko nyuma yake. Hata viongozi wote, wawe marais, watawala wowote, hata akija mtawala mbaya wa aina gani, Mungu yuko nyuma ya jambo hilo. Kitu chochote kinachofanyika duniani, Mungu yuko nyuma yake. Mungu hawezi akaruhusu kitu chochote kifanyike kilicho kinyume na hakiko kwenye mpango wake ambao amekusudia. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu msikilizaji. Bwana asifiwe. Sasa kitu kingine ninachotaka nikwambie cha muhimu sana ni kwamba dunia hii Mungu alivyoiumba tokea mwanzo, tokea Adam kwenye bustani ya Eden, aliiwekea vipindi. Kuna vipindi ambavyo vipo vya dunia, dunia inapitia, ambavyo Mungu amekusudia ipite huko. Na hata Yesu alipomuuliza wanafunzi wake kwa habari ya siku za mwisho, Yesu aliwaambia wanafunzi wake habari za vipindi ambavyo vitatokea. Kutokea pale ambapo kipindi ambacho Yesu alikuwepo sasa, kwa sababu vipindi vilianza tokea nyuma, lakini kipindi tokea alipokuwepo, alipotokea Yesu, alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, akawaelekeza vipindi vya mbele vinavyokuja. Hakuvizungumzia vya nyuma, akavizungumzia vipindi vya mbele. Kwa dunia imeanza tokea kipindi cha kwanza kabisa huko mwanzo, ikaendelea mpaka kipindi cha mwisho Ufunuo. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Nadhani utakuwa nielewa. Ukienda kwenye historia, watu wa historia wanazungumza kwamba dunia iliumbwa miaka 4000 huko kabla ya Kristo, na Ibrahim alikuja akaitwa miaka ya 2000, miaka ilikuwa inashuka inashuka chini. Kwa miaka 2000 na kitu Ibrahim akaja akaitwa, ikaendelea ikashuka miaka. Sasa hivyo ni vipindi vya nyuma kihistoria, hakuna proof sana za kinali. Sasa ni historia hiyo, lakini tuachane na hiyo, tuzungumze habari zetu za New World Order. Sasa New World Order ni mpango mpya wa dunia ambao saizi upo, ndo unatekelezwa kwa siri, na watu wengine wanasikia, lakini hivi vitu vinafanyika kwa siri sana. Ni mpango mpya wa dunia, na huu mpango Mungu yuko nyuma huu mpango, lakini huu mpango pia shetani ndo anayetaka kuutumia ili kumleta au kumuinua yule mnyama ambaye tunaita mpinga Kristo, au kuja kuleta alama 66, New World Order. New World Order ni mpango ambao dunia itakuja kuwa moja, ina dini moja, ina mtawala mmoja, na vitu vyote vitafanyika electronically. Kutakuwa na cashless society, yani hakuna kushika pesa. Ni mpango ambao dunia inapangwa upya. Walio nyuma huu mpango, wanaotengeneza huu mpango, nitakuelekeza ni akina nani. Wanasema kwamba dunia ya saizi ina fujo sana, ina vurugu sana, kuna fujo za mipakani na vita visivyokoma, na kuna magonjwa na kuna vitu vingi. Kwa mfano usafiri unakaguliwa sana, kuna vitu vingi vya kubeba unaposafiri kutoka mpaka huu kwenda mpaka mwingine. Yaani kuna mambo fulani ya mipaka ambayo, au gomvi za mipaka, gomvi za ardhi zimekuwa nyingi, vita za vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vingi. Sasa wanasema kutokana na kwamba huu mpango wa nchi na nchi, mabara na mabara, sijui mikoa na mikoa, unaonekana kama umefeli kuleta amani duniani, kuwafanya wanadamu waishi kwa amani. Sasa wanasema kwamba wanatengeneza mpango mpya wa dunia ambao ndio huu tunaita New World Order, kwamba dunia iwe moja, dunia iwe kijiji, kila mahali ifikike, lakini pia iwe moja. Wanavunja mabara, wanavunja mikoa, wanavunja, ila dunia inakuwa ni moja, dunia yote. Kunakuwa hakuna mipaka wala barriers. Mtu anaweza kwenda kokote, mahali popote na wakati wowote bila kusumbuliwa, kwa sababu dunia itakuwa chini ya mtawala mmoja, na itakuwa chini ya serikali moja, na itakuwa chini ya dini moja. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ndio hii tunaita New World Order, ni mpango ambao unafanyika. Na kitu ambacho kinashangaza sana katika hii New World Order, kitu cha kwanza kabisa ni kuifanya dunia iwe kijiji, ifikike kila mahali, pafikike. Na ukitaka kuangalia saizi dunia yote imewekwa kiganjani. Ukitaka kufika sehemu yoyote ni simu yako na Google Map, unafika kila mahali, kila kitongoji, kila nyumba, kila mtaa na kila kijiji kimeshawekwa kwenye ramani, kimeshawekwa kwenye mfumo. Dunia inafikika kila mahali, barabara zinatengenezwa kila siku. Mahali ambapo hapafikiki, kila kona lazima kuwa na barabara ya kufikika huko, ili dunia iweze kutawalika kirahisi na huyo mtawala ambaye atakuwa anatawala kipindi hicho. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, kwa sababu ikifika kipindi hicho ambacho mtawala atakuwa mmoja, ndipo mambo yale ya ufunuo yanaanza kutimia. Sasa tumefikaje kwenye New World Order? Vipindi viko 7 vya dunia. Nisema kuna kalenda 4 kibiblia za hii dunia, kalenda 4. Kalenda ya kwanza nimesema ni kalenda ya kanisa. Kalenda ya pili ni kalenda ya mataifa. Kalenda ya tatu ni kalenda ya taifa la Israeli. Kalenda ya 4 ni kalenda ya dunia nzima. Hizo zote zipo kwenye Biblia na zimeandikwa vizuri kabisa. Na ukiangalia katika vipindi vyote hivyo, vipindi vya kanisa, vipindi vya taifa la Israeli, vipindi vya dunia, vipindi vya kanisa, vyote viko mwishoni. Vyote viko mwishoni. Vyote viko mwishoni. Sasa twende tuzungumze, kwa sababu leo nazungumzia habari ya New World Order, inazungumzia mataifa, nizungumzie kidogo kwa habari ya vipindi hivyo vya dunia. Vipindi Viko vipindi nane. Vipindi nane, lakini tunaenda kwa sehemu kwa sehemu kulingana na jinsi tutakavyoenda. Okay? Vipindi hivi vya dunia unavipata katika kitabu cha Danieli 2. Utavipata pale, japokuwa pale Danieli 2 naona vimezungumziwa vipindi 6, lakini juu yake kuna vipindi vingine viwili. Okay? Ndaanza na vipindi viwili ambavyo havijazungumziwa pale kwenye kitabu cha Danieli. Okay? Naanza na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kabisa au dola ya kwanza kabisa ambayo ilitawala dunia kipindi hicho, ambacho ndio kilikuwa ni kipindi cha kwanza, ilikuwa ni dola ya Misri. Dola ya Misri ilitawala kipindi kile dunia nzima, ikaongoza na ilikuwa na nguvu. Ikaja ikaanguka Misri, ikaja dola ya Ashuru, kikawa ni kipindi cha pili kwa mataifa. Ashuru ilivyoanguka ndio ikaja Babeli. Sasa kwenye sanamu ya Nebukadneza kama hii hapa naona, ikaja Babeli ambayo ilikuwa inaongozwa na Nebukadneza ambacho ndo kichwa. Ikaja ikaanguka Babeli, ikaanguka vibaya sana, ikapigwa na watu wa Umedi na Uajemi baada ya Belteshaza kumkosea Mungu kutumia vyombo vya hekalu. Ikaja ikakua dola ambayo ilikuwa na vipande viwili, Umedi na Uajemi, ambayo ilikuwa inaongozwa na Dario na huyu rafiki yake huyu Cyrus. Ikakua hii dola ya Umedi na Uajemi na yenyewe. Lakini baadaye ikaja kuanguka tena dola ya Umedi na Uajemi. Ikaja kuanguka baada ya Alexander Mkuu ambaye alikuwa na majemedali wake wanne. Wa kwanza alikuwa Cassander, Marcus, Seleucus na Ptolemy. Walikuwa majemedali wanne ambao huyu Alexander Mkuu aliipiga dunia yote, akaipiga na dola hizi ya Umedi na Uajemi, akatawala yeye. Huyu alikuwa ni Mgiriki au Myunani, tunasema dola ya Uyunani ndio ikaja ikatawala. Ikawa ni dola ya kwanza Misri, ya pili Ashuru, ya tatu Babeli, ya nne Umedi na Uajemi, ya tano Uyunani. Hii ni dola ya tano. Ya sita ndio ikaja Rumi. Rumi, dola ya Rumi ndio hata Yesu aliikuta. Ikawa kipindi cha sita sasa hicho. Dola ya Rumi hata Yesu aliikuta kipindi hicho, na kila dola ilikuwa na kazi yake. Kila dola ilikuwa na kazi yake. Nikianza na dola ya Misri. Dola ya Misri ilikuwa kwa ajili ya kulilea taifa la Israeli, taifa la Mungu. Ndio maana tunaona wana Israeli walikaa Misri, wakaja wakatolewa. Yani ilikuwa ni ya kulilea lile taifa mpaka Israeli mpaka ije kuwa taifa. Kwa sababu Yakobo aliahidiwa kuwa taifa. Yeye alienda kule na watoto wake nafsi 70 katika nchi ya Misri, lakini wanavyotoka kule walitoka zaidi ya watu milioni 6 kama sikosei. Nadhani kama sikosei, kama sio milioni 6, milioni 7 na kitu huko. Walitoka katika taifa la kutoka Misri. Kwa ile ilikuwa ni kwa ajili ya kulilea lile taifa, kuilea Israeli iwe taifa, na wakatoka pale. Ikaja dola ya pili ambayo ni Ashuru. Ashuru yenyewe kazi yake kubwa wa Ashuru ilikuwa ni kuwatandika Waisraeli wanapokosea. Wanapokosea wao walitumika kama fimbo ya Mungu kuwachapa Israeli ili wamkumbuke Mungu. Lakini pia ikaja dola ya Babeli. Dola ya Babeli ni ilikuja kipindi hicho Israeli wameisha asi, wamekuwa na fujo, walienda uhamishoni au walitekwa. Kwa ilikuwa ni taifa la kuwaadibisha pia Israeli. Okay? Tunakuja dola ya Umedi na Uajemi. Hii dola ya Umedi na Uajemi Mungu aliinua kwa ajili ya baada ya Israeli kutekwa na Wababeli, kukaa uhamishoni kwa muda mrefu, baada ya Israeli kumlilia Mungu na kumwomba Mungu sana, hii dola ilitumika kuwarudisha Israeli katika nchi yao na kulijenga hekalu upya. Maana Wababeli walivyokuja kuwateka Waisraeli walivunja na mahekalu yao, walivunja miungu yao. Kwa hii ilitumika kama ni kuja kuirudisha Israeli tena na kujenga hekalu lake upya ikae katika maeneo yake, baada ya Mungu kuwakumbuka tena ili awarudishe baada ya kuwaadibisha katika nchi ya Babeli. Lakini pia ikaja hii dola ya Uyunani, Wayunani au Wayunani. Mungu aliinua dola ya Uyunani kwa ajili ya kuandaa lugha kuu ambayo itakuwa inaongelewa duniani kote, na ndio maana Alexander Mkuu aliipiga dunia yote na kaitisha, na lugha kuu ilikuwa ni Kiyunani katika enzi hizo. Lugha kuu ya kuongelewa ilikuwa ni Kiyunani, ilikuwa wanasambaza, yani hawa walikuja kusababisha dunia iwe ina lugha moja ambayo itatumika maeneo mengi, ili kurahisisha atakapokuja Yesu, vitabu vitakapoandikwa viandikwe kwa lugha moja ambayo watu wengi wataielewa. Nadhani ilikuja kwa ajili ya kuifanya lugha ya Kiyunani iwe kubwa, ili itakapotumika katika mazungumzo na mawasiliano na kuhubiri pia, irahisishe injili kuwafikia watu wengi. Ndio ilikuwa kazi yake kubwa dola ya Uyunani. Na ndio maana unaona hata Biblia iliandikwa hata Kiyunani. Okay? Iliandikwa hata Kiyunani, eh? Sasa tunaenda dola ya Roma au Rumi. Dola ya Rumi ambayo ni dola ya sita sasa. Hii ni dola ambayo ni kipindi cha sita, lakini pia hii dola ilitumika kwa ajili ya kuandaa miundombinu. Barabara zilichongwa kipindi hicho na maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki yalitengenezwa na dola hii ya Rumi yakawa yanapitika kwa ajili ya kurahisisha injili, na Yesu atakapokuwa anapita au anapita katika maeneo ambayo yametengenezwa. Ndio maana nimesema kila jambo ambalo linafanyika duniani Mungu yuko nyuma yake. Kila kitu kinafanyika Mungu yuko nyuma yake. Lakini tunakuja, hii ni miguu, ni chuma sasa. Chuma ndo tunaita ndo dola ya Rumi na Urumi nali ufalme wa sita ambao ni chuma, ambao ni miguu. Maana kifua pale, kichwa ni Babeli, kifua ni Umedi na Uajemi, nali kifua yeye na mikono Umedi na Uajemi. Alafu kuna kiuno hapo, kuna nali Alexander Mkuu Yunani. Tunakuja huku kwenye miguu, miguu ndo Rumi. Lakini kwenye nyayo sasa, chuma na udongo. Kwenye nyayo kuna chuma na udongo. Kuna chuma na udongo. Chuma na udongo ni Rumi iliyofufuka, ambayo hii Rumi iliyofufuka ndo ipo sasa. Hizi falme zote hizi zimeisha anguka, ila chuma na udongo ambako tupo saizi, ambapo dunia ipo hadi saizi, ndio Rumi iliyofufuka, ambayo katika Rumi iliyofufuka hii kuna mataifa ambayo yanaunda Rumi hii ambayo wanasema Rumi iliyofufuka, Revived Roman Empire. Mataifa yanayoiunda Rumi iliyofufuka ni mataifa 10 ambayo yalikuwa dola ya Rumi zamani, kwa sababu dola ya Rumi ilianguka. Ilivyoanguka ndio ikaja hii Revived Roman Empire ambayo ya saizi, ambao wanahistoria wanaifananisha na Umoja wa Ulaya, ambao Umoja wa Ulaya umeundwa na mataifa 10 ambayo ilikuwa dola ya Rumi zamani. Sasa ili tupate ufafanuzi mzuri hapa kitabu cha Daniel, twende tusome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo hapa tutapata ufafanuzi mzuri sana. Maana nikiwa naongea tu utanielewa. Tuseme Ufunuo 17 tuanzie mstari wa 11 nadhani. Ngoja niangalie 11. 11. Tuanzie 9. Biblia inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke. Ndio nimekwambia habari za falme saba zile, kuanzia Misri, Ashuru, ni nani, vichwa saba. Biblia inazungumza hapa, inazungumzia kile kile, inazungumzia ile ile Daniel. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia yule mwanamke, anayekalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba.
Falme, ukisema wafalme maana ni falme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Watano wamekwisha kuanguka. Watano ambao wamekwisha kuanguka ni wapi? Au walioanguka? Walioanguka ni kipindi kile ambacho Mtume Yohana anaandika hiki huo waraka kwamba watano walikuwa wamekwisha kuanguka kipindi hicho, yeye anaandika sasa, na mmoja yupo. Ambaye yupo ni yupi? Anasema na mmoja yupo sasa. Sasa ipi? Sasa ya kipindi hicho ambacho anaandika. Ina maana kipindi kile alikuwa anaandika ilikuwa ni dola ya Rumi. Ina maana yule ndo alikuwa wa sita, ndo alikuwa ufalme wa sita. Alikuwa katika ufalme wa sita. Kwa hiyo ndo hapa Biblia inasema na mmoja yupo sasa. Sasa ipi? Sasa kipindi hicho Yohana anaandika alikuwa katika ufalme wa sita wa Rumi. Na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Sasa na mwingine ambaye hajaja bado, huyu ambaye hajaja bado kwa sisi sasa ndo yupo, ndo Revived Roman Empire ambayo inaundwa na mataifa 10 ambao saizi wana theology wengi wanafikiria kwamba ni European Nation. European Nation ndio inayoandaa ujio wa ufalme wa nane. Huu wa saba ambao wa European Nation umeandaa mazingira, ndio maana wameandaa dunia kwa kijiji, wanataka dunia iwe moja, ndio walioandaa sasa New World Order. Hiyo New World Order ndio itakuja kumuinua mfalme mmoja ambaye atatawala dunia nzima, ambaye huyo ndio atakuwa mpinga Kristo. Kwa wanasema na mwingine hajaja bado, hajaja bado, kipindi cha Yohana alikuwa bado hajaja, ila kwetu sisi sasa yupo. Narudia tena ili unielewe. Hapo ndicho penye akili, anasema 9, tunaanza Ufunuo 17:9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Mwanamke anayemzungumza ni yule kahaba. Navyo ni wafalme saba. Wafalme saba. Wanane bado hajaja. Wafalme saba ambao wapo. Watano wamekwisha kuanguka katika kipindi hicho. Anasema wafalme saba, lakini watano walikwisha kuanguka na mmoja yupo. Huyu ndo wa sita huyu ambaye yupo sasa. Ndo sasa ipi? Sasa ambayo alikuwa anaandika Mtume Yohana hiki kitabu cha Ufunuo. Kwa hapo tayari wameshatimia sita. Watano wameanguka, mmoja yupo ambaye alikuwepo kipindi hicho cha Yohana. Kwa hao tayari ni sita. Na mwingine hajaja bado, huyu wa saba sasa, ambaye hajaja bado, alikuwa bado hajaja kipindi cha Yohana, sisi tayari yupo, ambaye ndo sasa anasema European Nation. Kwa tayari ni falme saba. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Ufalme huu wa saba una muda mchache wa kuandaa, wa kumwandalia mazingira mpinga Kristo. Na ndio maana unaona mambo yanaenda haraka haraka. Wametengeneza barabara, wameiweka dunia kwenye system, imekuwa kijiji, kila mahali ramani, kila mahali inaonyesha. Yaani ni ufalme ambao unafanya kazi kwa spidi, kwa sababu inatakiwa aje mtawala mmoja ili aje aitawale dunia ambaye ni mpinga Kristo. Inazungumza tena na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, naye ndiye wa nane. Umeona? Inazungumza sasa ufalme wa nane. Inasema kwamba yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane. Huu ndio ufalme wa nane ambao utakuja sasa, ambao sasa kipindi chetu bado haujaja, utakuja, ambao ndio utakaosimamisha chukizo la uharibifu katika hekalu la Suleimani, ndio utakao kuja kupambana na Israeli na vita ya Armageddon itatokea, ndipo Yesu atakaposhuka, atakapomtupa motoni mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na yeye, na Biblia inasema na yule mnyama aliyekuwako, mnyama sita sita, naye hayuko, yeye ndiye wa nane. Huo ndio ufalme wa nane. Naye ni mmoja wa wale saba, naye ni mmoja wa wale saba, ni mmoja wa zile falme saba, naye anaenda kwenye uharibifu, kwa sababu falme zote zile zilikuwa na uharibifu, Babeli na yenyewe na mwenyewe anaenda kwenye uharibifu vile vile. Sasa anazungumzia habari za huyu mfalme sasa, ufalme wa nane utapata nguvu wapi? Nakwambia ndo nataka nizungumze kwa habari ya ile Revived Roman Empire, mataifa 10 ambayo yalikuwa zamani dola ya Rumi, ambayo saizi ndo Yameungana, yameunda Umoja wa Ulaya. Na zile pembe 10, pembe 10 ni falme 10. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10. Wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Bado kipindi gani? Kipindi cha Yohana alipokuwa anaandika. Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hao wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Wote hao European nation ina shauri hili moja, na wote wana nia moja, ni kuitengeneza New World Order, kuitengeneza dunia upya, kumuinua mpinga Kristo na kuandaa utawala mpya wa dunia. Hao wafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda. Nia yao kubwa sana ni kufanya vita na kanisa, kufanya vita na mwanakondoo, kufanya vita na Yesu. Lakini Yesu, Biblia inasema mwanakondoo atawashinda kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana. Kwa hiyo Yesu lazima ashinde kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa wateule na watakatifu. Sisi tulio pamoja naye ndio tuliitwa wateule na watakatifu. Lazima tushinde. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Ngoja nikuonyeshe sasa kwenye ile pale, nadhani utakuwa utapata picha. Ile Revived Roman Empire kwenye sanamu ya Daniel ni chuma na udongo ambao ni miguu, ni nyayo, ndio ufalme wa mwisho tulio nao saizi, ambao ukitoka hapo ndio unakuja ufalme wa mpinga Kristo wa 8. Ukiona mataifa ambayo yameunda European Nation ambao ni mataifa 10, kule kwenye Ufunuo imezungumza kwa habari ya pembe 10, utayaona hapa yako mataifa 10, na zile pembe 10 au wafalme 10 ndio hao hapo. Utaona kuna Italy, kuna Ufaransa, kuna England, kuna Belgium, kuna Holland, kuna Portugal, kuna Persia, kuna Australia, kuna Spain, kuna Greek. Zote hizi zimeunda Umoja wa Ulaya. Zingine hizo zimeongezeka tu, lakini hizi ndo zilikuwa dola ya Rumi zamani, ndio ilikuwa Rumi kuu zamani, lakini zikaja zikaunda, baada ya Rumi kuanguka ile, zikaja zikaunda huu Umoja wa Ulaya. Huu Umoja wa Ulaya unakuwa dola baada ya kuwa na hela yao, kwa sababu wana pesa yao na wana uchumi wao tayari. Dola, nchi yoyote ikisha kuwa na pesa yake, shirikisho lolote likisha kuwa na pesa ya kwake peke yake na masoko ya kwao peke yake, tayari hiyo ni dola. Kwa nini ni chuma na udongo? Ni chuma na udongo kwa sababu zamani ilikuwa dola ikitawala yoyote ile ikitawala, ilikuwa wanashusha bendera za nchi zote, inapandishwa bendera ya dola hiyo inayotawala. Kwa mfano kama vile alikuwa anatawala Kaisari, bendera ya Rumi ilikuwa inatawala katika dunia yote, katika mataifa yote. Bendera ya Rumi ilikuwa inatawala na ilikuwa inapeperuka, na ndio maana kila jimbo yule Kaisari aliweka watu wake. Tunaona Israeli alikuwa Pontio Pilato, na kule ilikuwa inapepea bendera ya Rumi. Sasa kwa nini huku ni chuma na udongo, huku ilikuwa ni chuma? Kipindi kile huo ufalme ulikuwa umeshikamana, kwa sababu yule alikuwa anatawala kila sehemu, na kila sehemu utaratibu ulikuwa ni wakake na kodi ilikuwa inaenda kwake. Hii Revived Roman Empire imekuwa chuma na udongo kwa sababu hawa watu kiuchumi wameshikamana, kifedha wameshikamana, kimashauri, lakini kila nchi ina bendera yake. Kwa wameshikamana kiuchumi, lakini wana mgawanyiko wa madaraka. Kila nchi ina madaraka yake, lakini kiuchumi wameshikamana, na ukileta upingamizi wanakufilisi. Kwa ndo maana ya chuma na udongo. Kiuchumi wako pamoja, lakini kila taifa linajitegemea, lina bendera yake, lina utaifa wake. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu kwa sehemu hapo nimekuelekeza. Sasa hii sasa nabaki hapa hapa sasa kwenye hii Revived Roman Empire au ufalme huu wa saba. Huu ufalme wa saba ambao upo saizi, ambao ndo upo saizi, ndo huu unaandaa kitu kinaitwa New World Order. New World Order ni mpango wa kuipanga dunia upya. Dunia itapangwa, itakuwa cashless society. Kipindi ambacho watu watakuwa wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila visa kadi, bila usumbufu wowote. Kipindi hicho ambacho kila mahali patakuwa panapitika na kila sehemu patakuwa panapitika, kwa sababu barabara mpaka sasa hizi nasema zinaendelea kuchongwa na kutengenezwa, ili atakapokuja mpinga Kristo, atakapokuja ile pembe ndogo iliyochipuka, lazima kila mahali papitike, ili itakapotoka sheria ya kila mtu asiyekuwa na chapa hawezi kuuza wala kununua, iwe inatoka katika mazingira ambayo yeye mpinga Kristo ataweza kujua nani ambaye ana chapa na nani mwenye chapa. Nadhani utakuwa umenielewa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kwamba dunia imekwisha, inatakiwa turudi kwa Mungu, ni jambo la muhimu sana. Wokovu ni jambo la muhimu. Usije ukaachwa ukaingia ukapita kwenye dhiki kuu. Omba neema ya Mungu. Mpokee Yesu. Kubali neno la Mungu. Haya maneno tunayozungumza sio maneno ya kwetu, ni maneno ya Mungu. Neno lolote unalolisikia linahubiriwa ni neno la Mungu, sio la kwetu. Acha kudhihaki. Unajifungia mlango mwenyewe. Ukiona dhihaki unajifungia mlango mwenyewe wa kupata wokovu. Na nikwambie ndugu yangu, dhiki kuu Mungu mwenyewe amesema kwamba ni dhiki ambayo ni ngumu wala haijawahi kutokea. Kitu ambacho Mungu ameshasema ni kitu cha hatari, ni cha hatari kweli. Unajua saizi tunapitia mateso, tunapitia shida, watu maisha magumu, njaa, lakini Mungu hajawahi kusema kwamba maisha yetu ni magumu. Hajawahi kusema tunaishi katika nyakati za hatari. Hajawahi kuzungumza hicho kitu. Lakini ukiona Mungu amezungumza kwamba ni siku za hatari, ujue ni hatari kweli. Ni hatari kwa mwanadamu na kwa kiumbe chochote ambacho kitakuwa hai. Dhiki kuu ni mbaya, kwa sababu kutakuwa kuna mapigo ambayo Mungu atayaachia katika dunia, lakini kutakuwa kuna mapigo ambayo mpinga Kristo atayaachia kwa watu ambao watakataa chapa yake. Watakaokubali chapa ya mpinga Kristo watapigwa na mapigo ya Mungu, ndo zile baragumu saba, si vitasa saba, watapigwa kwa mapigo mengi. Lakini pia watu ambao wataikataa chapa ya mpinga Kristo watapigwa kwa mapigo ya mpinga Kristo, wachinjaji, uuaji na mambo mengi makubwa. Kwa ndugu yangu, usitake kupita kwenye dhiki kuu. Kipindi hiki ndo cha neema. Mungu amefungulia mlango wa neema, anaita kila mtu, anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo ya dhambi, mimi nitawapumzisha. Mkubali Yesu leo maadamu unapumua. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, miaka utakayosema mimi sina furaha. Kipindi hicho watu watalani matumbo ya mama zao, watasema kwa nini mama ulinileta duniani? Kwa sababu kuna kipindi ambacho kitapita, mauti itakamatwa, hakuna kufa. Kwa ndugu yangu mfuatiliaji wa channel ya Gospel Land, nakushauri ndugu yangu, mkubali Yesu, mpokee Yesu, acha kusalisali. Hata shetani anasali, Biblia inasema hata shetani anasali. Na kama upo kanisani, mshike Mungu kweli kweli. Kaa na Mungu, ishi maisha yako matakatifu. Kama una madhaifu, hebu mfunguka kwa Mungu, mwambie Mungu madhaifu yako akusaidie. Akusaidie Mungu kutoka kwenye madhaifu. Wote wanadamu sisi kweli tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini toba ni ya muhimu sana. Usiishi na dhambi hujaitubia. Mwambie Mungu jinsi gani ulivyo dhaifu ili akusaidie. Ila usijifanye una nguvu na huku udhaifu unakutafuna. Ndugu yangu, nakushauri, fata lililo jema, ishi maisha matakatifu. Kipindi kinachokuja sio kizuri. Dunia imeshaanza kupangwa. Dunia imeshaanza kupangwa, vijiji vimepangwa, mitaa imepangwa, hata mahali unapoishi pamepangwa, hadi nyumba yako inajulikana, ina namba, imeishapangwa. Huna kwa kukimbilia ndugu yangu. Wokovu wa muhimu sana, huna kwa kukimbilia. Yesu pekee ndo kimbilio. Kila kitu kimepangwa. Na Dalili kubwa ya kwanza kabisa ni vita na matetesi na matetemeko, matetesi ya vita na vita, matetemeko na magonjwa ambayo hayana tiba. Yaani saa hizi dunia imeingia kwenye taharuki kubwa kwa sababu kuna magonjwa yanakuja hayana tiba. Wakati imekuja corona, wakuu wa dunia wakati wamekaa kikao, ukiwafuatilia walikuwa wanasema our world is in trouble. Dunia yetu iko katika hatari. Dunia yetu iko katika hatari. Wakuu wa dunia hawamkumbuki hata Mungu. Wanazungumza tu habari za dunia yetu iko katika hatari. Dunia yetu, hawajui kwamba dunia ni ya Mungu. Ndugu yangu, wewe kumbuka kwamba kuna dunia ya Mungu. Mkumbuke Mungu. Maana kuna mambo yatakuja kutokea duniani hapa ya hatari sana, kwa sababu viongozi wakuu wa nchi, wakuu wa dunia hawamkumbuki Mungu, wala hawamuulizi, wala hawataki kusikia habari zake. Wanazungumza habari za dunia yetu, dunia yetu. Wamejimilikisha dunia na wanapanga mipango ya kuiandaa dunia iwe moja. Lakini wewe ndugu yangu, zote hizi ni mwanzo na utungu wa uharibifu. Kama Mungu aliipiga Sodoma, kama Mungu aliigarikisha dunia yote na bahari, kipindi hiki kimezidi. Watu wanalala na watoto zao, watu wanalala na wanyama. Yaani watu wamekuwa hawana akili kupita kuku. Mtu analala na mwanaume mwenzie, hata mbuzi amemshinda akili, nguruwe amemshinda akili, ng'ombe amemshinda akili. Yaani mwanadamu amekuwa hana akili kupita wanyama. Ndugu yangu, mkumbuke Mungu, dunia inaenda kuisha. Watu wa Sodoma walikuwa na tabia hizo. Mungu alichowafanya ni nini? Aliwachoma moto, aliwatia kiberiti wote, na kumbukumbu lao halipo, na sehemu ile ikalaaniwa. Ndugu yangu, kumbuka, mkumbuke Mungu, maana kitu kinachokuja kutokea ni kikubwa sana. Mwanadamu haingii tu kwenye unaweza ukasema nitaishi hivi hivi, kwani nitaenda peke yangu jana. Ndugu yangu, hey. Siku hiyo Biblia inasema kwamba utalaani tumbo la mama yako, utalilaani, utaona ni kwa nini ulizaliwa. Mkumbuke Mungu. Kumbuka ndugu yangu, Mungu sio dikteta. Mungu hakuna mtu ambaye atatekwa kuingia mbinguni. Mungu anataka uamue. Yaani wewe umkubali, ukubali, umkubali. Mungu yeye amekuletea kila kitu. Alimleta Yesu, alitoka mbinguni akaja duniani, akaishi kama mwanadamu, na si tu kama mwanadamu, akashushwa, akadharauliwa, akakanyagwa, akapigwa, akatii hadi akaitii mauti. Mungu akaitii hadi mauti, akaingia kaburini, siku ya tatu akafufuka kwa kuiteka nyara mauti na kuifunga ili isitutese. Lakini mambo yote aliyafanya ili atutoe gizani atuingize nuruni, lakini hakutaka kumlazimisha mwanadamu kutoka. Aliamua mwanadamu aamue mwenyewe. Atakapomkubali yeye anatoka, atakaposikia sauti yake anatoka. Biblia inasema unaposikia sauti yake usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Usijifanye kama usikii. Usijifanye kama mtu ambaye unajali mambo yako. Unajua watu wanajiandaa kuoa, watu wanajiandaa kuvaa nguo, watu wanajiandaa kula, watu wanajiandaa kazini, lakini watu hawajiandai na dunia inapokuja kuisha huko. Hawajiandai na mwisho, hawajiandai na kurudi kwa Yesu. Watu hawajiandai wala hawafikirii. Hawajiandai kwa kumpokea Yesu na kuishi maisha matakatifu ili unyakuo utakapokuja na wenyewe wanyakuliwe. Hawajiandai, wamesahau, wanajiandaa, wanaandaa biashara zao asubuhi, wanaandaa. Yaani kila mtu anahangaika na kitu chake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na mambo yote haya ni mpango wa shetani wa New World Order, kuwafanya watu wawe busy, kubana uchumi. Kitu cha kwanza ni lazima uchumi ubanwe.
Yaani usifikiri ni hali ya kawaida, sio kwamba pesa kupatikana ni ngumu, hapana. Ni uchumi umebanwa na system ili watu wote wawe busy. Ukiwa busy hutafikiria habari za Mungu. Shetani anasema mkiwaacha huru hawa watakuwa wanaenda kuabudu, wanafanya ibada, watakuwa wanaomba, watakuwa wanamtolea Mungu, watakuwa na nguvu za kiroho. Sasa cha kufanya, wafanyeni wawe busy. Bana vyakula, bana uchumi, bana pesa, wafanye wawe busy. Wawe busy kufanya kazi. Fanya pesa ziwe ngumu ili watu wahangaike kutafuta pesa, waachane na masuala ya kuhudhuria ibada. Ndio maana unaona siku hizi makanisa, watu kupatikana makanisani ni ngumu sana. Kila mtu anajali biashara yake, kila mtu anajali tumbo. Lakini Biblia inasema, Yesu alisema msisumbukie hivyo vitu. Yupo Mungu ambaye anakujua, anaweza kukulisha. Kama Mungu alimlisha Elia kwa kunguru, hata wewe anaweza akakulisha. Kama Mungu aliwalisha watumishi wake wakina Daudi katika hali ngumu na katika vipindi vigumu sana, anaweza akakulisha. Kama Mungu alililisha taifa la watu zaidi ya milioni 8, milioni 7 jangwani, akalilisha kwa mana, hata wewe anaweza kukulisha ndugu yangu. Amua toka moyoni, weka nia ya kumtumikia Mungu. Dunia hii inaisha na kila kitu kimepangwa na kila kitu kiko kwenye mfumo. Wamepanga miji, wamepanga system, na ndio maana umeona saizi kuna mfumo mwingine unakuja sasa, mfumo ambao watu wengi hawauelewi, mfumo ambao upo hata kwenye mitandao saizi. Unaona, unaweza ukaona kitu kimepostiwa kinakuelekeza hivi, unafikiria kama ni kweli tunaelekea huku, lakini baadaye unakuta kule mnakoelekea siko ambako uliambiwa. Yaani kuna siasa. Kwa mfano, mnaweza mkaambiwa ukifanya kitu hiki au ukinywa maji haya utapata afya, lakini unashangaa unapokunywa unaendelea kupotea. Nimetolea tu mfano. Kwa mfano, chukulia labda kwa mfano tunasema kuna vitu vingi vinatokea kwenye mtandao, watu unakuta mtu ameweka picha kwamba ukiangalia hapa utaliona gari kubwa, lakini ukianza kuangalia unakuta hamna hata gari kubwa. Habari za uongo, vitu vya uongo, hiyo ni system ya kishetani. Yaani mtu anaweka kitu lakini ndani yake kuna uongo. Anaweka kitu kinachoelekeza vizuri lakini ndani yake kuna vitu vibaya. Nadhani mtakuwa mnanielewa. Ukiangalia habari zote zilizopo kwenye breaking news nini, ni habari ambazo wanasema is bad news sells. Yaani habari nyingi ambazo ni mbaya ndo ambazo watu wanazipenda. Lakini habari za neno la Mungu ambazo tunaziita good news, habari njema za ufalme wa Mungu, watu hawataki kuzifikiria wala hawataki kuulizia. Wanataka kuangalia tu mambo mabaya, wanataka kuangalia watu wanacheza uchi, wanataka kuangalia yaani vitu vya ajabu ajabu. Na nikwambie hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza ikaondoa maovu duniani kama kanisa halijasimama. Magereza, hata wangejenga magereza yote, watafungia watu wote? Watu wote wakiwa waovu, magereza yatajaa. Lakini watu wakihubiriwa Injili, wakampokea Yesu, wakajua jambo jema, jambo baya na jema, wakajilinda, hakika magereza yatakuwa hayana watu na polisi watakuwa hawana kazi. Kazi kubwa inatokea mpaka jeshi letu la polisi, mapolisi wanapata shida ni kutokana na maovu. Maovu yamezidi. Mtu analala na babake, mtoto analala na mtoto wake, mtu anamuua mwenzie. Zamani tulikuwa tunaogopa misitu na pori na wanyama. Ukiwa unatembea porini, ukimkuta mwenzio unasema afadhali ngoja nimkimbilie tutembee tuwe wawili. Lakini saizi ukimkuta mtu porini unamkimbia, bora ukatembee na simba. Dunia imeharibika ndugu yangu. Mkubali Yesu. Bora ukatembee na simba, bora ukatembee hata na swala, lakini sio mtu. Watu wamekuwa ni wanyama.
Watu wamepoteza upendo. Mpango mpya wa dunia, New World Order. Dunia inapangwa na vita, vurugu zitaendelea kutokea kwa sababu huu ni utungu ambao unatokea. Kanisa litakaponyakuliwa ndo moja kwa moja mfumo utaingia kazini, ndipo hekalu la Yerusalemu litajengwa. Litakapojengwa, huyu mpinga Kristo mjanja sana hawezi kuanzisha vita na Israeli kabla hajakamilisha mfumo wake wote wa kuikamata dunia na kuipiga sita sita kwa wote. Kwa ili sasa, kwa sababu ukianzisha vita na Israeli moja kwa moja mpango wake utafeli. Israeli ni taifa ambalo haliwezi kupigwa, na likizidiwa Israeli, Yesu atashuka kulikomboa. Kwa aanzishi vita na taifa la Israeli kwa sababu anajua lile ni taifa la Mungu, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa atakachokifanya, atasaini mkataba wa amani kwa miaka 3.5 ili akamilishe mpango wake wa kuiweka dunia katika mikono yake na kuweka sanamu kila mahali. Kwa hata atakuja na ajenda nzuri. Atasema nimekuja kufufua uchumi kwa sababu uchumi umeharibika, na kipindi hicho utakuwa uchumi umeharibika kweli kweli. Kitu cha pili atasema nimekuja kuleta amani kwa sababu kanisa litakuwa limenyakuliwa, watu watakosa amani, watakuwa wanakimbia huku na huku kwa sababu watakuwa wamejigundua kwamba wameachwa. Kwa amani itapotea na ajali zitakuwa nyingi, kwa sababu kama dereva alikuwa ameokoka, gari litaanguka, dereva atatwaliwa. Kama rubani alikuwa ameokoka, rubani atatwaliwa, ndege itaanguka. Kwa kutakuwa kuna matukio makubwa, watu walio shambani, vitoto vichanga vitapotea kwenye mbeleko za mama zao mahospitalini. Kutakuwa na matukio ya kushangaza kipindi cha mwisho. Meli zitagongana baharini, vitu vitatokea vya ajabu. Njiani watu watapotea, wengine watakuwa wanasaga, wengine watalala, mwingine anatwaliwa, mwingine anaachwa. Kwa watu wataingia kwenye taharuki, amani itapotea. Waliokuwa wanazini wataacha kuzini, waliokuwa wanaloga wataacha kuloga, watatupa matunguli yao. Kila mtu ataingia kwenye taharuki, atajua kwamba sasa kitakachofuata ni nini. Dunia itakuwa inaogopa kwamba kinachofuata ni nini. Tunaenda kupigwa kiberiti, tunaenda kuunguzwa wote, sisi wote tutaenda jehanamu. Wataingia kwenye taharuki kubwa. Ndipo hapo sasa huyu mpinga Kristo atainuka akisema kwamba anakuja kufufua uchumi na anakuja kuleta amani. Kwa atasaini na mkataba na Israeli, atajenga hekalu lile. Hekalu sijui hekalu linaweza kujengwa mwanzoni mwa dhiki kuu au mwishoni. Mwanzoni mwa dhiki kuu, inaweza ikajengwa kabla ya dhiki kuu au wakati wa dhiki kuu, inaweza ikajengwa wakati wote, kwa sababu hekalu lazima lijengwe. Ndipo atakapo saini mkataba wa amani, na Israeli hawezi kusaini mkataba wa amani na mtu yoyote pale vita Mashariki ya Kati itaendelea, isipokuwa huyu mpinga Kristo ndio atakuja kusaini naye mkataba wa amani kwa miaka 3.5 ya kwanza. Baadaye huyu mpinga Kristo atakapotaka kujisimamisha au kuweka sanamu yake katika hekalu ili aabudiwe, kipindi hicho atakuwa amesambaza duniani kote mipicha na misanamu yake. Ndipo Israeli watakataa, watasema kwani wewe ndio wewe Yehova? Mpinga Kristo atakataa, atajitaja kwa sanamu yake na kwa jina lake. Ndipo Israeli watavunja mkataba, vita itaanza. Mpinga Kristo atakusanya majeshi ya dunia nzima, kwa sababu kipindi hicho atakuwa anamiliki dunia nzima ili kuifuta Israeli. Ndipo Yesu atakaposhuka katika mlima Sinai na kumkamata mpinga Kristo na nabii wa uongo ambaye alidanganya mataifa, watu wakaipokea ile chapa na kuwatupa motoni. Kipindi hicho mpinga Kristo atakapoinua sanamu yake, watu watakuwa wanarushiana picha zake kwenye mitandao, watakuwa na yaani watafurahia kumwabudu huyo mpinga Kristo. Sasa wale ambao watamwabudu huyo mpinga Kristo kwa ushawishi wa nabii wa uongo au kwa ushawishi wa ule utatu mchafu, maana ule kuna utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lakini kuna utatu mchafu ambao shetani ameukopi. Shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndo ambaye atakuwa anazungumza habari za mpinga Kristo na uzuri wake, atakuwa anawaambia watu na watu ili waipokee ile chapa. Nadhani utakuwa umenielewa hapo.
Na ukiona kwamba saizi maandalizi yapo, uone hata manabii wa uongo wapo wengi sana. Unajua kwa nini manabii wa uongo wapo wengi? Shetani naye amekopi system ya Mungu. Kabla Yesu hajaja, Mungu aliandaa manabii. Aliandaa manabii, manabii walitabiri habari za Yesu, wakina Isaya, wakina Mika, walizungumza habari za Yesu. Manabii wote asilimia kubwa walizungumza habari za Yesu na ujio wa Yesu, ujio wa kipindi cha neema. Naye shetani, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho kinamwandaa kuja kwa mpinga Kristo, ameibua manabii wa uongo ambao wanatabiri uongo, wanafanya vitu vya uongo kwa maandalizi ya mfumo ule wa kuja mpinga Kristo. Kama vile Yesu alivyokuwa anatabiriwa na manabii kwamba atakuja, na wenyewe wamemleta, na shetani ameleta manabii wa uongo ambao wanatabiri ili kuandaa mazingira ya kuwapoteza watu, ili baadaye sasa watakapojikuta hawajanyakuliwa, watakapojikuta kwamba walikuwa tofauti, ndo anaandaa mazingira ya kwamba atakapokuja nabii wa uongo na mpinga Kristo iwe rahisi kuwapiga chapa, kwa sababu amewapotezea muda, amewasaulisha kwa vitu vingi, kwa mafundisho ya uongo, kwa michezo, mipira, miziki, vyote hivyo ni kwa ajili ya kuzubaisha akili za watu. Si na vitu vyote hivyo vinavyoonyeshwa kwenye ma TV, secular and demonic programs ambazo zipo humo, vyote ni kwa ajili ya kuwazubaisha ufahamu wa watu, shughuli nyingi, uchumi kubanwa, kuzubaisha watu ili wasijue majilio ya Yesu, wasifikirie, wasijitakase, wasimkubali Yesu, wala wasisikilize Injili, wasiwekee umakini kwenye Injili. Na hata kama yamkini waliookoka wasijali mambo ya Mungu, wasijiandae, maana shetani anajua watu wa Mungu wakikaa wakimuita Mungu, Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuliitia jina langu, mimi Mungu nitashuka kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Watu wa Mungu wakikaa wakiliitia jina la Mungu, Mungu anashuka na kuponya nchi, kwa sababu nchi ndio uchumi mkuu. Yaani Mungu akiiponya nchi, maisha yote yanakuwa rahisi. Nadhani utakuwa umenielewa, kwa sababu uzalishaji mkubwa unatoka kwenye ardhi, mahindi yanatoka kwenye ardhi, vyakula vyote vinatoka kwenye ardhi. Nchi ndio kila kitu. Nchi ndio uchumi mkuu, dhahabu zimefichwa kwenye nchi. Kwa ndugu yangu, mpokee Yesu, mtumikie Yesu, jua nyakati. Mungu hawezi kukuacha. Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia. Mungu hawezi kukuacha. Nakushukuru kwa maneno machache haya. Mahali popote ambapo labda hujaelewa au unaona kuna makosa, nadhani unaweza ukauliza, ukacomment, ukasubscribe, na mimi na share kile ambacho nakijua kichache. Mungu akubariki kwa hicho kichache ambacho umekisikia, ambacho umekiona kizuri kichukue, ambacho umekiona hujakielewa kiache. Mungu akubariki kwa hicho. Amen.